Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Pili toka tumeanza. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa kuweza kutupigania katika kipindi chote hicho. Hichi kituo kiko chini ya taasisi kama alivyosema babu hapo awali ya YOCO, biashara ya ngono na wizi. Nne, zaidi mbaya ilikuwa inapelekea hawa watoto kuolewa mapema au kuoa wakati bado umri ni mdogo na kukosa zile haki zao za msingi kama watoto. Lengo letu kuu ni kuanzisha hiki kituo cha malezi yanahitajika kama watoto. Mafanikio, tumefanikiwa kuwapeleka shule watoto 15. Hawa watano wengine ambao umewasikia sasa hivi tuko 20, tumewapokea hivi karibuni. Kulikuwa kuna kampeni ambayo wengine waliona Instagram, tulikuwa tukitafuta watoto yatima popote pale walipo tuweze tukapata kuwasaidia katika swala lazima la elimu, kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Hivi sasa watoto hawa 15 wote wako shuleni kuanzia
Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Yvonne Sherry maarufu kama Monalisa au Mama Sonia. Nashukuru sana kwanza kuwepo hapa kama mgeni rasmi kwa tukio hili. Kwa mara ya kwanza Sonia na wenzake waliponiambia wana wazo la kuja kusherehekea Valentine pamoja na watoto yatima, kwa kweli mimi kama mzazi nilitetemeka kiukweli, kwa sababu mimi tu mtu mzima sikuwaza wazo hilo, lakini vijana wameamua kufanya hivyo. Kwa kweli ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hata mimi nikajitoa kuwasaidia kwa 100%, na nashukuru kwamba wameweza kujikusanya walivyojikusanya. Kwa hiyo naomba Sonia pamoja na watu wote wa Tusime ambao mmekuwa katika safari hii ya kuwaletea watoto mambo mazuri kwa ajili ya Valentine, mje ili tuweze kuwakabidhi vile ambavyo mmewaandalia. Wakina Rugambwa. Haya jamani, shughuli yenu hii, karibuni.
Yaani binafsi mimi kama mimi nikikaa nikifikiria maneno huwa yananishia kuongea. Amina. Mimi kwa upande wangu nimezaliwa, nimelelewa katika malezi ya dini na nimekulia katika malezi ya dini na nikajifunza kwamba kutoa ni moyo na wala si utajiri, na pia tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo atakalolitenda. Na tulipomaliza, tulipohitimu kidato cha nne, tulifanya jambo hili ili kituo hiki cha watoto yatima, lakini kilikuwepo tofauti na hiki. Na tulipofanya kituo cha yatima, nikapa mstari mmoja katika Biblia, katika Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Tutasoma kwa muda wako. Lakini kwa content fupi inahusu ukiwasaidia maskini na Mungu atakubariki. We did that. Tulifanya kile kwa faith ndani yetu. Na tunamshukuru Mungu, matokeo yalitoka, kila mtu was amazed kwa matokeo. Kwa hiyo tukasema si kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, ni Mungu atatusaidia. Na pia tukasema sisi kwa namna fulani Mungu ametubariki. Kawaida sarafu ina pande mbili, kuna kichwa na mwenge. Sisi tunaweza kuwa tupo kwenye kichwa, lakini kuna watu wapo kwenye mwenge. Tukasema tuwakumbuke wale ambao hawajapata hii chance ya maisha ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo tukachukua this opportunity kama kumshukuru Mungu na pia kuwakumbuka wale ambao hawajiwezi. So nachukua this special opportunity kama kuwashukuru nyie wote mliokuja hapa. Binafsi sitegemea kama this population watakuja. Mliotunga mkono, Mungu awabariki sana. Ndugu mama yetu, bibi yetu na wengine wote tunawashukuru sana. Nikiendelea kuongea sana naweza nikalia macho sababu ninapoona hao na mimi what I feel is very different. Moyo wangu unazidi kujawa sana na shukrani, nazidi kuogopa. Amina. So sina mengi sana kuongea, niliongea natosha, nizidi kuongea sana hapa, naweza kaongea mengine. So ningeomba kama kuna mtu mwingine ana kuongea kwa ufupi kabisa. Okay, kwa on behalf of Tusime students wahitimu wa mwaka jana kidato cha 4, ninasimama hapa kwa nyuma ya bodi ya shule ya sekondari ya Tusime tukisema kumshukuru sana Mungu na pia Katagira pamoja na wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya Tusime pamoja na bodi nzima ya Tusime iliyotusimamia sisi na pia walimu wetu ambao hawakukata tamaa juu yetu mpaka matokeo yaliyotokea. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana zaidi na zaidi. Ndugu zangu wote mliotoa hayo yote mliotoa, Ningekuwa mwanamke ningetoa machozi, lakini kwa vile mwanaume najikaza. Nasema asante sana kwa mtu aliyetoa chochote, kama hata umetoa hata penseli hata moja, it's worth it. Jua kwamba italipa fidia. May God grant you more and more and more from what you've given. Tunawapenda sana, tunashukuru sana. Dhidi ya yote ni ombi langu kuu kwa ajili ya form 4 wenzangu. May this heart isife ndani yetu, tuzidi kuwakumbuka wale ambao hawana katika jamii, pia tuzidi kuwakumbuka watu wengine. Asanteni sana.
Mungu wetu, tunakuhitaji wewe Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe, waonekanie watu hawa, waonekanie watu hawa, waonekanie dada yetu Monalisa, waonekanie mama yetu Natasha, waonekanie na watu wote ambao wamekosa mkono wako, wamekosa Jehova kwa ajili ya kukosa mfalme wa ajabu. Oh, shughulika na maisha yetu. Shughulika na maisha. Oh, asante Jehova kwa kuwa umeenda kujibu. Jaja tukufu jina lako. Kwa Bwana wewe unatenda, unaweza mambo yote, unaweza Jehova, unaweza Bwana Yesu. Oh, haleluya, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Jehova. Tunakuhimidi kila siku itwayo leo, mfalme wa ajabu. Mungu tunakuita wewe Bwana Yesu, uendelee kushika mkono, wajaze afya na amani. Tunahitaji malaika wako walinzi kila siku itwayo leo Jehova, washike mkono Jehova, kila pale unapokwenda Jehova, uwalinde na maadui. Oh, asante Bwana Yesu, kwa Bwana umeenda kujibu. Asante Jehova, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Oh, mfalme wa wafalme, haleluya. Oh, watu wote tuseme amen. Neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Moja, mbili. Tukufu hadi.
Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.